Na kwa hivyo kuna watu wengi ambao wamejaribu njia zote kuweza kupambana katika hali ya maisha, lakini wamekuta ni kama wanapigana na ukuta ambao hauwezi kusonga. Ni kwa sababu kunaweza kuwa na watawala ambao wanatawala katika anga. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawakaribisha wote ambao wako katika kanisa letu la Synagogue of Hope Church. Ninakukaribisha sana to our first service. Pia ninawakaribisha wote ambao wanatuona katika runinga yetu ya Give Hope TV na social media zetu za Facebook na YouTube. Karibu sana. Hii ni ibada yetu ya kwanza ya siku hii ya leo ambayo ni siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafurahia kuwa hapa katika madhabahu ya Bwana kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ingine ya kuweza kumtukuza na kumuinua. Na siku hii ya leo nataka niwaambie tuko hapa Kasarani, hapa Kasarani kwa Dio, hapa ndio tuko. Kama unataka kuja kwa kanisa letu kuhuduma ama maombi ama service, unaweza kutumia gari namba 17B. Gari namba 17B ya kwenda Mwiki. Ninataka kutangaza Shiro ambayo inakuja next week from tarehe 5. Kwa wale ambao hawajasikia, Shiro is going to be beginning next week from 5th of October na itaenda mpaka mwezi wa 10 tarehe 12. Kwa hivyo itakuwa wiki moja ya kubarikiwa na Bwana katika madhabahu ya Bwana. Na siku hii ya leo ninataka kuwafunza ama kuongea tu kidogo juu ya the spirit of barrenness. The spirit of barrenness. Barrenness. Barrenness ni kama kuzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaa mapooza. Kuna mti ambao unaweza kuzaa mapooza. Mti umekuwa mti wa kawaida na umekuwa mti mkubwa, lakini badala ya uzae matunda, unazaa matunda ambayo hayawezi kuwa na faida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. And so the spirit of barrenness is the attack of the enemy against the productivity of a person or a place. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesikia katika Biblia kuna sehemu ambazo zilikuwa barren. Kuna mito, maji ambayo ilikuwa barren. Yale maji ambayo yalikuwa katika ule mto yalikuwa ni hatari yakitumiwa. Kwa hivyo the spirit of barrenness can attack a human being, a place, a family. Bwana Yesu asifiwe. Na most of the times wakati ambapo wewe ni Mkristo na umekuwa Mkristo wa kawaida ama Mkristo mwenye sasa una mazoea ya kuwa katika mambo ya Mungu, ni lazima mahali ambapo unaishi unaangalia kama unaishi mahali ambapo ni barren. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The place that is barren. Kuna watu wengi ambao barrenness yao inatokana na mahali ambapo wanaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Ruth chapter 1, tutasikia Ruth kuna wakati ambapo wakiwa na ni Naomi.
Naomi, yeah.
Naomi wakiwa na watoto wake na mume wake walihama. Wakatoka Bethlehem of Judah wakaenda pahali ambapo palikuwa panaitwa Moab. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moab ilikuwa na roho ambayo ilikuwa inaharibu kila kitu ambacho mtu ako nacho. Hebu nisomee.
Inasema hivi, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Aha. Mhm. Mm.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili.
Aha.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efratha wa Bethlehemu ya Yuda.
Mhm. Mhm.
Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili.
Mhm. Mhm.
Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Na jina la mmoja aliitwa Orfa na mwingine Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo spirit of barrenness ina attack mtu, kuna mambo ambayo huwa unapoteza. Unaweza kupoteza familia ama unaweza kupoteza mali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the spirit of barrenness. Na kuna spiritual barrenness na kuna physical barrenness. Na kwa hivyo wakati ambapo tunaongea mambo ya barrenness, most of the times watu wanaangalia mambo ya physical barrenness kwa sababu wanaangalia mambo ya nguvu za kupata mtoto katika ile hali ya kuzaa ya kawaida. Na hiyo ni ile barrenness ambayo tunaelewa kabisa ya yule mwanamke mwenye hawezi kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna spiritual barrenness ambayo inaweza kuwa imekaa katika maisha ya watu, inaweza kukaa katika maisha ya familia, na inaweza kuwa imekaa katika sehemu ambayo unaenda kuishi. Na kwa hivyo this physical barrenness ambayo ni ya mahali pengine, pahali ambapo unaenda kuishi, kuna watu wengi ambao wameangamizwa bila kujua, walienda pahali ambapo kulikuwa kuna hii roho ya kuharibu mali ama ya kuua. Na unakuta one of the people that you can see in the Bible ni Naomi, mwenye pahali ambapo alienda, kutoka siku ambayo alienda kutafuta msaada, lakini baada ya kwenda pale mume wake immediately alikufa. And within a span of 10 years watoto wake wawili wa ambao walikuwa wameoa nao walikufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ni kuonyesha kuwa kulikuwa na kifo mahali pale ambapo walienda kuishi. Na kwa hivyo wherever we are moving as Christians, hatuwezi tu kumove kwa familia. Unajua most of the times sisi tunasema as far as I love the person, ninaweza kuolewa pale. Kuna mambo mengine ambayo haionekani kwa macho ya mwili ambayo unafaa kuangalia. Ukiona familia kuna vifo ambazo sio za kawaida, kuna magonjwa ambayo sio ya kawaida. Kabla uingiane na wale watu na kuweka covenant na wale watu, ni lazima kwanza utafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the moment that unaenda kushikana na wale watu, na wewe utakuwa one of the victims ya yale madhabahu ambayo yanaoperate mahali pale.
Amen.
Kuna watu wengi ambao utakutana nao ni watu wa kawaida, lakini wale watu kulingana na mahali ambapo wamezaliwa wamebeba barrenness. Kuna watu ambao waliolewa, lakini immediately after getting involved in marriage, biashara zao ambazo zilikuwa zinaendelea vizuri kabla hawaolewe, kutoka siku hiyo waliolewa, biashara zilianza kuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta January ndio umefanya harusi na mtu, lakini by December biashara ambazo zilikuwa zimekaa umesimamisha kwa miaka mingi zimeisha. Magari ambayo ulikuwa unatumia kufanya biashara imeisha. Lakini ukiangalia what change, ni kwa sababu before ulikuwa peke yako na sasa ushaoa, na kumbe yule ulioa kuna vitu ambazo ziko katika ulimwengu wa roho ambazo ulimuoa pamoja nazo. The secret behind marriage or covenants ni kusema when you do a covenant with someone, unafanya covenant that the physical and the spiritual. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The curses in their place, the setbacks in their place. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio unakuta Biblia inasema wakati watu wawili wanakuja wanakutana, wanakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio unakuta katika Biblia Mungu aliwakataza wana wa Israeli kuolewa na mataifa. Kuolewa na mataifa. Kwa sababu the moment that you marry those people from the nations, ulikuwa unaoa hata mila zao na unaoa hata barrenness ambazo wamebeba kwa sababu ya miungu ambayo wana worship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika maisha ya mtu kuna upande wa mwili ambao unaona miguu, macho, vile amesimama, lakini kuna upande wa kiroho ambao hauwezi kuona. Na sehemu ambayo unaenda ama sehemu ambayo unahamia, kuna the physical city ambayo unaona and the spiritual city ambayo hauwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ukienda mahali Kuna madhabahu ambayo inatawala yale mahali, na kwa sababu umeenda kuishi mahali pale, hata wewe yale madhabahu yatakutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu katika Biblia ambaye alikuwa anaitwa Daniel, ambaye alikuwa anatafuta Mungu kwa njia mingi, lakini kuna wakati ambapo walitolewa kwao wakiwa Daniel na vijana wengine ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego, wakapelekwa Babylon. Na wakati ule ambapo huyu Daniel aliomba, kuna Prince of Persia mwenye aliweza kushika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huyo Prince of Persia ndiye alikuwa anatawala ile location. Na kwa hivyo kuna watu wengi ambao wamejaribu njia zote kuweza kupambana katika hali ya maisha, lakini wamekuta ni kama wanapigana na ukuta ambao hauwezi kusonga. Ni kwa sababu kunaweza kuwa na watawala ambao wanatawala katika anga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo ninaelewa vizuri. Wakati ambapo mtu huwa anatembea kwa mchawi, ama unatembea kwa mganga, ama unatembea kwa nabii wa uongo, the moment unaingia katika ile area ambayo huwa ana operate, hata kama wewe ulikuwa umepeleka mtu, hata wewe huwa unashikwa na yale mambo ambayo huwa anatawala pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati ambapo unaingia na unapotoka, hautoki kama vile uliingia, huwa unatoka na barrenness.
Amen.
Na ni unakuta most of the times kuna watu ambao wanatembea kutafuta baraka, lakini kwa sababu zile area ambazo wanatembea ziko barren areas or they are barren places, kwa sababu zimebeba laana, ni lazima zitaanza kuaffect kila kitu ambacho kina uzima katika maisha yako. Kwa hivyo kama ni biashara, unakuta sasa imeanza kushindwa kupumua vizuri. Kama ni familia, ndoa imeanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni watoto wanasoma vizuri, unakuta sasa masomo imeanza kuwalemea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho ya barrenness. Kuna roho ambayo umebeba, ambayo ni lazima ujitenganishe naye. Na kwa hivyo every time wakati ambapo there are changes in your life, ni lazima saa zingine unaangalia the setbacks, where are they coming from? Kwa sababu unaweza kuwa ulitembea pahali. Kuna watu wengi ambao every time they visit their native land, pahali ambapo ulizaliwa, up country, pahali ambapo wazazi wako wako ama watu wenyu wanaishi, ukirudi Nairobi mambo inaanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Most of the times inaweza kuwa hata sio watu wanakuwekea vitu, lakini kuna roho umebeba kutoka mahali pale. Na kwa hivyo ukirudi hapa city unakuta biashara imeanza kuleta shida, employment umeanza kuambiwa ni kama utafutwa. Kuna mambo ambayo ulikuwa unagojea unaambiwa ni kama imesimamishwa, kwa sababu wakati ambapo ulienda mahali pale kuna barrenness ambayo uliandamana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio unakuta most of the times our culture, kuna mambo ambayo walifunza lakini hawakuelewa kwa nini wanafunza. Mimi huwa nasikia kuna watu ambao wakienda mazishi huwa wanabeba kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zile kuku huwa wanakuja wakizitupa barabarani wanavyoenda, kwa sababu walijua kuna roho ya barrenness ambayo huwa inafuata watu, lakini how they are dealing with that spirit, wana deal nayo kama witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Sio wajinga wale watu ambao wanaenda wanabeba, wanapewa kuku, alafu wanaambiwa hizi kuku sio za kwenda kula. Mkienda barabarani mnatupa hizo kuku. Sijui ni kuku ngapi, lakini najua kuna watu ambao wanafanya hivyo. Ni Wajaruo ama ni Wabaruya? Wabaruya na Wajaruo. Unapewa kuku ngapi? Unapewa kuku nyeusi. Hata sio kuku yote. Ngapi? Moja utupe kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wale watu kuna kitu wanajua. And this is the way that they want to deal with it, kwa sababu hivyo ndivyo wamepewa neema ya kuweza kuelewa. Na kwa hivyo wale watu ambao sisi hatu practice yale mambo tunafikiria ni ujinga. It is not foolishness. Ni kwa sababu kuna information ambayo there is a window in the spirit ambayo wamefunguliwa, lakini they don't know how to deal with it. Kwa hivyo hiyo ni kama witchcraft. Bwana Yesu asifiwe. Although there is nothing ambayo itaweza kukufuata kwa sababu umetupa kuku kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kama ile kuku ndio inabeba laana ambazo zilikuwa zimefuata watu, the spirit of barrenness. Na kwa hivyo ni lazima watu, wakati ambapo tunaenda mazishi, wakati ambapo tunaenda mazishi ama celebration, ama tunaenda mahali ambapo kuna mambo ya utamaduni, ni lazima unajua from that moment ambayo umeenda zile sehemu, unaweza kufuatwa na hii roho ya barrenness.
And that is why the Bible teaches, Biblia inafunza mambo ya kukesha tukiomba, kwa sababu hauwezi kujua pahali ambapo ulipitia jana ni roho gani ilikufuata. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho gani ambayo ilikufuata mahali ambapo ulipitia jana? Kwa sababu most of the times sisi tumeenda katika sherehe ambazo tulikuta Mungu wetu sio Mungu ambaye anainuliwa pahali pale, ni miungu zingine. Na the moment that you partake katika ile ceremony, unakula chakula ambacho kilikuwa kimepikwa pale. Kama hautakuwa na information mzuri, kile chakula kitakuletea shida, kwa sababu kile chakula kimefanyiwa kafara. Bwana Yesu asifiwe. Na pia most of the times food, chakula ni kitu ambacho kinatumiwa sana kuweka covenant katikati ya watu na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya watu na roho, chakula ndio kinatumika sana. Unakumbuka in the beginning when God instructed Adam and Eve mambo ya kula, kitu ambacho nyoka alitumia ni chakula. Alimwambia Eve wakule lile tunda, kwa sababu ile tunda iliweka covenant na shetani. Bwana Yesu asifiwe. The moment that the Eve ate, she had a covenant with the devil from eating the apple. There was nothing about the apple. Everything was to do with covenant. When you eat, when you partake, unabeba zile covenant za yale nini pale pahali. Na kwa hivyo hata zile sehemu ambazo saa zingine tunaenda ni lazima tuangalie around roho ambaye anaweza kuwa anafuata watu wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu katika hii Nairobi ambayo ukienda, watoto wako ambao walikuwa wanapenda kanisa wataanza kukataa mambo ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu zile sehemu kuna roho ambaye huwa anatawala pale, roho ya divination ikiwa juu sana katika sehemu fulani, utakuta sasa mtoto ameanza kupelekwa katika hizo njia za divination, katika zile njia za kutaka unabii na mambo ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisomee katika kitabu cha Genesis chapter 12 verse 1, pahali ambapo instructions.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kilituma Mungu apatie Abraham information ambayo ilikuwa inakuja kuwa baraka kubwa katika maisha yake, ambayo information ile ni ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna separation. If you have to deal with the spirit of barrenness, you have to be separated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to be separated. Na separation saa zingine inakuanga physically and spiritually. Na kwa hivyo ni kuonyesha katika ile land pahali ambapo Abraham na familia ilikuwa inakaa, kulikuwa na hii roho ya barrenness. Na kwa sababu ya hii roho ya barrenness, Mungu kuna mambo ambayo angetaka kufanya katika maisha ya Abraham, lakini kwa sababu ya ile land hangeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is why alimwambia kwanza, the only thing ili nianze kufanya kazi na wewe ni kwanza kwanza ni lazima utoke mahali ambapo unaishi. Ni lazima utoke sehemu ambayo pengine kuna laana pa katika zile sehemu. Kuna watu wengine katika hii Nairobi pahali ambapo tunaishi, kuna watu wengine wanajenga manyumba zao kwa msaada wa nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wameamini mambo yao, wameamini uchawi, wameamini nguvu za giza, wameamini nguvu za kuzimu, wanafanya kafara. Lakini nowadays wameweza kujenga plots ambazo zinakaa kwa macho ya mwili zinakaa kama plots za kawaida. Lakini zile plots watu wakiingia wakiwa familia wanatoka wakiwa single. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakiingia wakiwa na biashara wanatoka kama biashara zimeisha. Kwa hivyo zile plot watu huwa wanaingia wakiwa na magari, lakini huwa dakika ya mwisho wanafungiwa nyumba na wanafukuzwa kwa sababu wameshindwa kulipa. Ukienda ukute plot kama hii, watu wanafukuzwa wawili ama watatu, na unasikia history, hawa watu walikuwa na duka, hizo maduka zimeisha. Hawa watu walikuja hapa na magari, hizo magari siku hizi. Hawa watu walikuja na watoto, watoto wao wamekufa. Huyu mzee alikuja hapa na mke wake, lakini sasa mke hayuko. Ni lazima hata wewe ujue you can be a victim in that place. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hapo kuna history ya watu kupoteza mali zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sehemu ambayo unaenda unasikia kuna history kama hii, watu kupoteza mali zao, ni lazima nawe ujue one day one time it can happen to you. Na kwa hivyo ndio Abraham aliambiwa, wewe pamoja na nyumba yako toka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes the instructions of God to Abraham hazi apply kwa Abraham peke yake, zina apply kwa any Christian, na ni lazima uangalie surrounding, kwa sababu most of the times wa Mungu anapokuambia toka, hatatumia sauti kama ile ya Abraham, atatumia sauti zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatumia sauti zingine. Kuna sehemu ambayo unaweza kwenda ukute kutoka siku hiyo umeanza kuwa na attacks usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeanza kuwa na attacks usiku. Unaweza kuwa na sehemu zingine ukute kutoka wakati ambapo umeingia katika hiyo plot, watoto ni wagonjwa. Next time ni mzee amekuwa mgonjwa, another time ni wewe umekuwa mgonjwa. Kwa hivyo pesa zenu zote mnapoteza na hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine ambao wanaingia katika sehemu zingine ambazo wanajaribu kupata mtoto, lakini every time kunakuwa na problems katika mimba, halafu dakika ya mwisho wanakuwa advised na daktari kutoa mimba. Unaweza kuangalia kama ni wewe peke yako ama ni kila mtu katika hiyo plot. Na kwa hivyo kuna sehemu kama hizi ambazo ni lazima uweze kutoka kwa sababu zina barrenness. Na unajua sometimes Mungu anaweza kuwa sio willing kuvunja ile barrenness, lakini anataka kukusaidia. Kwa hivyo badala ya kuambie kaa, anakuambia toka, kwa sababu kuna pahali pengine ambapo anataka uende. Hapo ndio Wakristo wanaambiwa sisi hatua zetu, pahali ambapo huwa tunaenda, sisi sio tunaenda kwa sababu tunaelewa. Sisi huwa tunaenda kwa sababu tunaongozwa na Mungu kwenda sehemu zile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaweza kufikiria kuhamia pahali, kuna sehemu zingine unaweza kufikiria kuhamia, lakini hakuna mtu unaelewa katika sehemu zile. Because I can remember, like for us, sometimes back we moved to Ruiru, kwa sababu mimi nilitoka Ndenderu, nilipooa singeoa mke wangu na nikae neighbors na wazazi wake, kwa sababu sio ile kuoa ya, ilikuwa kuoa ya come we stay. Na kwa hivyo nilitorosha msichana wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama ningekaa naye hapo, baba yake angemkujia na polisi na ningekuwa mahakamani ama ningejikuta niko na shida. Kwa hivyo nilikimbia nikaenda Ruiru, na Ruiru sikuwa najua mtu. Kwa hivyo wakati ambapo tulienda Ruiru, tulitafuta ile nyumba ilikuwa vacant. How do you know kama ile nyumba utaenda uingie ni ile ya mchawi? Kwa sababu hauulizi kwanza hii ni ya Mkristo, hii ni ya bishop, hii ni ya nani. Wewe unaenda nyumba kwa sababu iko vacant na kwa sababu ni ya yale, iko na yale mambo ambayo unataka. Kuna sitting room, pengine kuna compound mzuri, unaona kuna security, vitu kama hizi ndio tunaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tukatoka tena Ruiru tukaenda Gachie. Gachie tena kwenda, hatukuangalia ni nani mwenye anarithi ama amemiliki ile nafasi. Sisi tulienda kwa sababu tuliona kuna nyumba. Na hiyo ndiyo shida ya Wakristo, kwa sababu kuna wakati ambapo Biblia inasema ati hatua za Wakristo huwa zinaongozwa na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Psalms 91 verse 1 inasema nini?
Neno linasema hivi. Aya. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia.
Na ngome yangu.
Maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee verse 11.
11 inasema hivi. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaenda kutafuta sehemu ambayo utafanyia biashara, wakati ambapo unatafuta ni biashara gani unataka kuweka ama Mungu unataka kusaidie, wakati ambapo unatafuta hiyo nyumba ya kufanyia biashara, ni Mungu huwa anatuma malaika wake wakuongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, there is a lady who came here sometimes back. Na huyu mama alikuwa na familia. Alikuwa ameolewa na alikuwa na watoto sijui wawili, na alikuwa na duka. Na ile duka ilikuwa ya M-Pesa. Na alikuwa agent wa M-Pesa sijui na bank gani. Siku hizi bank ni mingi, unaweza kuwa agent wa bank kadhaa. Na kwa hivyo huyu alikuwa na M-Pesa na alikuwa agent wa bank kadhaa. Alafu alikuwa anafanya biashara ya kuuza gas. Kwa hivyo alichukua nafasi ya gas Na kuwa agent wa zile bank ambazo alikuwa na operate. Na wakati alienda kuishi katika ile estate, biashara yake ilienda vizuri sana. Lakini kuna wakati ambapo ilianza kuleta shida na akaanza kuota ndoto ambazo ni very strange dreams. Na siku moja biashara iliharibika sana na akashindwa kuendelea na biashara. Na yule mwenye alikuwa amempatia ile nyumba ndiye alianza kuuza gas na kuwa agent wa zile bank zenye huyu alikuwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii roho ya barrenness saa zingine huwa inanyang'anya mtu vitu zake na inapea mtu mwingine vitu ambazo ni vitu zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu most of the times there is exchange in the spirit. Sometimes when you are losing something, wakati ambapo unapoteza mali yako, kuna mtu mwingine pahali pengine anaweza kuwa ndio ana gain zile vitu ambazo ulipoteza. Ulipoteza kwa njia za kawaida, naye huyu ameanza kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa njia za kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The spirit of barrenness. Ni lazima kwanza tuelewe ni wapi tunaenda katika hii Nairobi. Usiende tu kwa sababu nyumba ni mzuri. Usiende tu kwa sababu inakaribia barabara. Usiende kwa sababu ya convenience. Ni lazima kwanza uombe Mungu. Tumeambiwa katika verse 11 kuwa Mungu huwa anatuma malaika wake wanatuongoza mahali ambapo tunaenda. Nisomee katika the same book, Genesis chapter 12 verse 2.
Genesis 12 verse 2 inasema hivi. Haya basi, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
I will make you a great nation, and I will bless you, and I will make you a great name.
Yes.
Unajua hii verse inasema I'm going to bring barrenness down in your family.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema nitavunja hii roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, roho ya kukosa. Hii ndio alikuwa anasema, lakini akatumia maneno mengine. Alisema I am going to make you a great nation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akasema and I will bless you. Kwa hivyo huyu Abraham hakuwa amebeba blessings. Na mtu mwenye hajabeba baraka kuna kitu ambacho huwa anabeba. Bwana Yesu asifiwe. Anabeba curse. If you don't have a blessing in your life, hauwezi kuwa hauna blessing na hauna curse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alisema nitavunja hii laana katika nyumba yako. Na kwa hivyo Mungu alisema I am going to cast out barrenness out of your family. Hii ndio Mungu alikuwa anasema. I will make you a great nation and I will bless you and make your name great. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu akasema and you will be a blessing. Na ukisoma katika Genesis 21 verse 1 to 3 inasema nini?
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Aha. Yes. Mhm.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula ulioambiwa na Mungu.
Mhm. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa Mungu alitembelea Sara. Na alipotembelea Sara, vile alikuwa amesema atafanya, akafanya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni kuonyesha watoto wengine ambao wanazaliwa na watu sio watoto wa kawaida. Ni kwa sababu kuna Mungu alitembelea yule mtu. Lakini kuna roho. You know, barrenness. Barrenness. Saa zingine utapata mtoto. Watu wengine barrenness watazaa matoto, lakini watazaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miti ingine itazaa matunda, lakini itazaa mapooza. Na kwa hivyo watu wengine barrenness yao sio kukosa kuzaa, lakini kile kitu ambacho watazaa kitakuwa kimebeba laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio unakuta watu ambao walienda kufanya uchawi, walienda kufanya uganga, walienda kufanya covenant na nguvu za kuzimu, walizaa watoto. Lakini watoto ambao walizaa walikuwa watoto ambao wako na shughuli kwa upande wa shetani. Kuna watu ambao wanazaa watu ambao wanawahangaisha maisha yao yote.
Kwa sababu lile tunda ambalo ulipata halikuwa tunda ambalo lina neema ya Bwana. Na ndio unakuta either sometimes this spirit of barrenness inaweza kuwa ya kukosa kabisa kuweza kupata nguvu za kuzaa, ama unaweza kupata mtoto lakini awe mtoto ambaye hautaweza kutawala ama hatatawaliwa na sheria za Mungu. There is a woman I remember sometimes back, nilikuwa ninaangalia yule mama hakuwa na nguvu ya kuweza alipata mimba, na alipopata mimba ikafika wakati wa kuzaa, lakini mimba ikapita zile siku za kuzaa, na bwana yake alipoona vile mambo imekuwa, akajua kuna ndugu yake ambaye ana practice hii mambo ya uganga, na kwa hivyo akachukua mke wake, alikuwa mimba imefika 11 months, akamchukua akampeleka yule mama mbibi yake kwa brother yake, na yule brother yake kuna mambo ambayo alifanya, na immediately akamuosha bibi yake tumbo na maji fulani, alafu akampatia ingine akameza, na alipomeza ile maji immediately akapata ule mchungu wa kupata mtoto na akazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa mtoto. Kwa hivyo ile barrenness ilivunjika, lakini yule mtoto mwenye alizaliwa pale alikuwa committed kwa shetani. Na kwa hivyo barrenness saa zingine inaweza kuwa sio kukosa, lakini ni vitu ambazo ulipata zilikuwa committed kwa shetani. Na hapo ni unasikia sasa, kutoka siku hiyo yule mtoto anaanza kutembelewa na mapepo usiku na kuwa trained in the demonic world. Na alipokuwa mzima alianza kufanya mambo katika ulimwengu wa giza ya kuangusha magari, kutoa kafara without the knowledge of the family. Hata kuna mama mwingine jana niliona kutoka ati azaliwe within 3 years time, akiwa na miaka 3, when she was 3 years, alitembelewa na mapepo, na kutoka siku hiyo akawekwa agano la kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ifanyike hivi? Ni kwa sababu kuna platform ambayo shetani anatumia kuweka watu kwa ulimwengu wake, the spirit of barrenness. Kwa hivyo wakati ambapo unaweza kuona watu wenu wanakunywa pombe kihorera, wengine wamekuwa waizi wa kawaida. Kama sio mwizi wa kuku ni mwizi wa bank, kama sio mwizi wa bank ni mwizi wa M-Pesa, yani mambo kama haya. Na mwingine naye kama ni wasichana hawafanyi kazi za kawaida, wanaenda kuuza mili yao. Inaweza kuwa ni spirit of barrenness, lakini saa zingine barrenness ikikuja ina divert attention ya watu, wanatoka katika zile njia za kusavu Mungu, wanaenda katika zile njia za kufaidi maisha yao kupitia njia yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine barrenness haitakuwa kukosa mtoto, itakuwa kupata, lakini yule mtoto kuwe awe aligned na nguvu za giza, ama awe aligned na madhabahu ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I remember the son that was born by that woman ambaye alikuwa na pregnancy ya miezi 11. Wakati mmoja alikuwa ameenda katika kanisa kwa sababu alikuwa anakuwa assigned kuangusha kanisa. Lakini pale katika ile kanisa ndio alikamatwa, akaanza kufanyiwa deliverance. Na ile deliverance alifanyiwa ilikuwa ile roho ambayo ilikuwa siku ambayo baba yake alimpeleka mama yake kupata mtoto, ilimuingia kwa sababu hiyo roho ndio ilikuwa inatawala ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wherever you are followed by this kind of spirit, ni lazima kwanza uivunje hii roho ya barrenness ili mambo yako yaanze kuonekana. Huwa ninasema kuna sehemu ambayo tulikuwa tuna nyumba fulani, na hiyo nyumba ilileta mateso mengi sana katika familia, kwa sababu every time unakuta kuna mambo ambayo inafanyika ambayo si ya Mungu. Na tulipohama tena tukaingia nyumba kama ile. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna sehemu zingine watu wanaishi ambazo hizo sehemu ndio ziko connected na shida ambazo ziko katika maisha yako. Everything that you are passing through iko connected na mahali ambapo hiyo nyumba iko, ama hiyo nyumba, mwenye hiyo nyumba, kwa sababu pesa zake sio halali. Kuna covenant katika zile pesa, na kwa hivyo wanapojenga manyumba zao zinakuwa kama madhabahu ya kushika watu na nyota za watu.
na baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo unakuta wale watu ambao wanaabudu sanamu ama shetani wanatajirika. Wanatajirika kwa nini? Kwa sababu biashara zao zinashika nyota za watu wa Mungu. Hizo nyumba zinashika nyota za watu wa Mungu. Hizo sehemu kuna land ambazo ziko dedicated to demons. Na kwa hivyo wherever hakutakuwa na mtu mwenye ata rise na kuvunja ile laana, utakuta watu wote ambao wataenda katika ile land in one way or the other watakuwa na face oppression of some kind. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii roho ya barrenness ni roho ambayo unaweza kujichunga. Sometimes Mungu atakwambia toka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao every time you sleep unaona katika ndoto zako ukihama, ukihama nyumba, ukihama nyumba. Alafu unaanza kuuliza ati inamaanisha nini kuhama nyumba? Inamaanisha ni lazima utoke katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahama, unaona unahama na hauoni pahali ambapo unaenda. Na watu wengine ni kwenda safari ambazo haufiki destination. Unaenda safari ambayo haufiki destination, alafu ile ndoto inakuwa inajirudia. Unakuta umeenda, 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 haujafika destination. Hii ni roho ya barrenness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaitwa wandering spirit, wandering spirit. Ama nini? Ama roho ya kukosa kutosheka kwa njia yote. Unakuta wewe mara unauza mboga, tena ukiuza mboga miezi miwili umeanza kufikiria biashara ya makaa ndio mzuri, tena unaenda vagabond spirit. Unauza makaa miezi miwili, tena unafikiria mafuta ya taa ndio iko na pesa, unafunga hii nayo unaenda hii. Biashara zenye umeweka within one year inafika biashara kama miezi ya mwaka 12. Umejaribu mpaka saruni. Kwa hivyo hata courses uko na mingi, lakini hakuna ile ambayo imekupatia faida. Ni kwa sababu kuna barrenness. Sio ati ni biashara mbaya. Unajua kuna watu wanafikiria biashara ni mbaya. Kulingana na ile nini, ile baraka za Mungu ambayo tunajua, anything that you do will progress. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kufanya kitu chochote kile, isipokuwa kiwe hakina Mungu, kwa sababu kuna biashara zingine hazina Mungu, ita progress. Na kwa hivyo anything that you are going to do, hata kama ukifikiria kuuza chochote, utakuta kinaanza kuwa na favor. Kwa sababu favor sio katika ile biashara, favor iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo when those people who are stargazers, wale hata ambao huwa wanakamata nyota, huwa wanakamata nyota, alafu baada ya kukamata nyota huwa wanafanya watu ambao wamekamata nyota zao kuwa barren. Barren. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kukamatiwa nyota ni kufanywa kuwa barren. Unakuta from that moment ambayo nyota yako imeshikwa na huyo auntie, na huyo cousin, na huyo uncle, wewe unajaribu kufanya mambo lakini haifanyiki. Na ukifanya ujaribu kufanya, au utatumia nguvu zote, lakini bado utakuwa frustrated kwa sababu amekuwekea roho ya barrenness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hii roho ya barrenness ni roho ambayo ni lazima, kama wewe ni Mkristo na unataka kuendelea, ni lazima kwanza uivunje. Ni lazima kwanza udeal nayo uweze kuiangusha. Haya, hii barrenness huwa inatokana na nini? Huwa inatokana na madhabahu. Most of the times madhabahu ambayo iliinuliwa mahali ambapo unaishi, madhabahu ambayo inainuliwa katika familia. Kwa sababu unaweza kukuta katika familia kuna mtu ambaye ameinua madhabahu ambayo sio ya Mungu. Hii roho huwa inatokana na ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kununua shamba ambayo iko barren bila kujua. And from that moment the cycles za failure zitaanza kuattack maisha yako kwa sababu ya kupossess ile shamba. Ama gari, unaweza kununua gari ambayo pengine iko na hii laana. Alafu unakuta sasa kutoka siku hiyo baraka zako zimeanza kukamatwa. Kwa nini inafanyika hivi? Kwa sababu wherever the devil anaanza kudeal kuiba fedha za watu, huwa anaweka gates katika ile sehemu ambayo anashika baraka za watu. Kwa hivyo zile zinakuanga milango, milango za kushika baraka za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nikasema hata kuolewa, unaweza kuolewa Na mtu, unakuta mambo yako before you marry that person ilikuwa inaenda vizuri, kila kitu ulikuwa unafanya vizuri bila kustruggle. Lakini the moment that you marry this person, umeanza kustruggle every day. Imekuwa struggle ni kama kitu cha kawaida, ndio imekuwa breakfast, ndio imekuwa lunch na supper. Struggle. Kwa sababu unaweza hata kuwa na mtu mwenye amebeba hii roho kulingana na mahali ambapo amezaliwa, kulingana na madhabahu ambayo iko katika maisha yake. I remember there is a story ambayo niliona siku moja. Kuna mtu mwenye alikuwa amezaliwa katika madhabahu ambayo ilikuwa mbaya sana, ambayo ilikuwa ina zile idols in the family, zile miungu ambazo wana worship. Na yule mtu alipenda Mungu sana. Na kwa hivyo siku moja alisikia Mungu akimwambia, "I want you to serve me." Na yule mtu alikuwa engineer mkubwa wa meli, na aliacha kazi yake akaanza kuserve zile, akaanza kuweka kanisa, na akaweka kanisa, na kanisa ilifaulu kwa muda, na akaoa, na alioa a bank manager. Lakini kumbe ile sauti ambayo ilimwambia "I want you to serve me" haikuwa sauti ya Mungu, ilikuwa sauti ya madhabahu ambayo ilikuwa kwao. Na kwa hivyo sasa ni kusema yeye wakati ambapo anatumikia Mungu, anatumikia Mungu wa kigeni, kwa sababu huyo sio Mungu ambaye ako katika familia. Na kwa hivyo sasa yule Mungu alianza kupiga biashara na kazi zake. Kwanza one thing, yule mtu aliacha kazi, na alipooa akaambia mke wake waache kazi waserve Mungu. Lakini kumbe kulikuwa na madhabahu, na hiyo madhabahu ikaleta barrenness katika maisha yao, wakakosa everything ambayo walikuwa nayo ikaisha. Alafu dakika ya mwisho hata kanisa ambayo walikuwa nayo wakaanza kufukuzwa kwa sababu wameshindwa kulipa, wakaachiwa kakorido kadogo na hawana hata nyumba. Nyumba ambayo walikuwa wanaishi ikaisha kwa sababu ya ile roho ya barrenness. Wakipata kanisa, watu wakikuja, walikuwa kuna roho ambayo inafukuza wale watu, especially those who were potential givers. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa kuna watu ambao wanaitwa kusimamisha madhabahu na fedha zao. Unakuta watu kama hawa, hii madhabahu inawaona na kwa hivyo inawapiga, inawaweka mbali. Na sasa wakati fulani wakawa sasa hata kanisa hiyo pahali ambapo wako wanafukuzwa, na mwenyewe akaona hawaendi. Kwa hivyo alikuja kanisa akang'oa milango ya choo akaenda nayo ili waaibike, lakini bado hata wakiwa na aibu watafanya nini? Hakuna pahali wataenda. Lakini siku moja yule mzee wakiwa na mke wake walienda kwa kanisa la Mungu pahali ambapo kuna deliverance, na kuna roho ambaye alikuwa anakuja, alinena katika ile madhabahu kupitia huyu mzee ambaye alikuwa anaitwa the Tiger in the Indian Ocean. Kumbe hiyo ndio ile madhabahu ambayo ilikuwa inatawala kwao nyumbani, the Tiger in the Indian Ocean. Kwa hivyo watu walikuwa watu ambao walikuwa wanatoa kafara zao kwa majini, na huyu ndiye yule Mungu alikuwa anaserve. Ikasema hawa imewaangamiza kwa sababu walikataa kuiserve. Hiyo ndiyo madhabahu ambayo walikuwa wanafaa kuserve, na kutoka siku hiyo wakaanza kuencounter barrenness. Bwana Yesu asifiwe. So some of the barrenness ambayo imekuwa kwa watu wa Mungu sio barrenness ya kawaida, ni ya spirit. Especially when you know that you are in your family there was a witchcraft altar. Ni lazima kwanza upigane na hizo ngome mpaka zitulie. And that from that moment you can be sure ati kuwa sasa ukijaribu kufanya mambo itafanyika kwa urahisi kwa sababu umedeal na hiyo madhabahu vizuri. Lakini as far as that family altar is ruling in some of the peoples that are in your family, you have got a big way to go, kwa sababu wale watu ambao ni wachache huwa saa zingine madhabahu katika familia, hata kila mtu aikosa kuiserve, kuna mtu mmoja katika hiyo familia ataanza kufanya yale mambo. Anaweza kuwa the youngest brother, anaweza kuwa auntie, bado ile madhabahu iko real katika ile family. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna contracts ambazo huwa zimewekwa katika ulimwengu wa roho na mapepo, na zile contracts kama hautaweza kuziangusha, bado ziko na nguvu za kuweza kunyemelea mali na utajiri wa watu wa Mungu na watoto pia. Bwana Yesu asifiwe. So we have to bring this spirit down no matter the case. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka unisomee katika kitabu cha Genesis 20 17 to 18.
Neno linasema hivi: Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumba ya Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Abimelech walikuwa wamekosa kupata watoto, lakini tunasikia there is an intercessor ambaye aliingilia katikati yao na Abraham na aliweza kuwasaidia. Na from that moment, wakati ambapo Abraham alimwombea Abimelech na mke wake, walipata watoto. Na ni kusema kuwa there was barrenness katika hii nyumba ya Abimelech ambayo ilikuwa ina influence maisha yao as far as there was no priest in their family. Bwana Yesu asifiwe. A priest is someone that is very important katika familia, kwa sababu barrenness tumesema sio kwa upande tu wa kukosa kupata mtoto, kwa sababu most of the times tunaweza kuangalia barrenness tufikirie ni kukosa kuwa na watoto, lakini barrenness ni kila kitu ambacho unapata kama kinakusaidia, kwa sababu unaweza kupata vitu mingi ambazo hazina msaada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So this spirit of barrenness, kuna wakati ambapo kuna Mungu ambaye anaweza kuinua mtu mmoja katika familia aweze kuvunja hii laana. I remember in the time of Moses, kuna huyu mtu mwenye ako katika kitabu cha Deuteronomy chapter 33 verse 24, Asha. Asha alilaaniwa. Alilaaniwa na baba yake. Na kwa hivyo mambo yake akawa barren na familia yake na kila kitu ambacho kilikuwa kinamhusu. Lakini Musa ndiye alikuja kuvunja hii laana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha Genesis 4:2.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Na Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna hii roho ya barrenness, kama vile tunaona story ya Kain, huwa inaleta hasira, anger and frustration. Na kwa hivyo sometimes you can detect the spirit of barrenness by the level of the anger that you have. Kuna watu wengi ambao Mungu anataka kuwasaidia, lakini hasira zao ziko juu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sio roho ya hasira, ni roho ya barrenness inatuma wawe na hasira. Na kwa hivyo the moment kuna mtu ambaye anaonekana in the gates of their life akikuja kuwasaidia ama kuwainua, ile hasira ni lazima ipande ili iweze kudeal na wale wasaidizi ambao wanaonekana wakikuja katika maisha yao. Unakuta mtu ako very humble wakati ambapo hana kitu. Someone is very humble when they are jobless. They are very humble wakati ambapo hajaoa. Kila mtu anamtamani na kila mtu anatamani kuwa kama yeye. Lakini gojea the moment aandikwe kazi tu hivi, aone kuna mshahara na kuna kila kitu. Kiburi ndio hiyo inaruka juu. Hasira ndio hiyo inaruka juu. Halafu hata akikosea watu ambao wamemwajiri, badala ya kuhumble na kusema pole, anasema wanifute, kwani kazi ndio hiyo tu. Hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo sasa umeacha biashara tano, umeacha employment 4 kwa sababu ya hasira. Na sasa pahali ambapo uko wewe hauko, unatoka. Unakaa kama yule mama mwenye alikutana na Yesu akaambiwa, wewe ni mama wanaume wengi.
Yule mwenye uko naye ni watano, na hata huyu ako njiani akiondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa roho ya barrenness yule mama alikuwa amebeba. Kwa hivyo ukiwa na hii roho, saa zingine unakuwa ni mtu mwenye hauwezi kuishi vizuri na watu. Roho ya hasira. Hii ndio ilikuwa na roho ya Kain, roho ya Kain. Kwa sababu alitoa dhabihu zake na ndugu yake akatoa zake, lakini Kain alishikwa na ghadhabu. Na ghadhabu ilikuwa nini? Ati kwa sababu aliona ni kama mambo ya Abel inaenda vizuri, lakini yake ni kama inakwama kidogo. Na kwa hivyo ile hasira ikamuonyesha kuua nani? Kuua ndugu yake. Roho ya hasira. Kwa hivyo one of the things that you are going to notice with the spirit of barrenness is the spirit of anger. Spirit of anger. Kwa sababu anger huwa inafunga milango yako. Kwa sababu ukikasirika hakuna kitu hauwezi kusema. Ukikasirika hakuna mtu hawezi kulaani. Ukikasirika hakuna mtu hawezi kusengenya. Ukikasirika hauna limitation, hakuna mtu hawezi kuongea naye, na wengine ambao unaongea nao ndio watafikisha every word, na hata wataongezea chumvi vile wewe ni mtu mbaya, hata wataongezea kachumvi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu the next day ukikuja katika hiyo ofisi unakutana na mlango kwa gate, hata watchman ndiye alipewa nini barua yako ya kuwa terminated. Kwa sababu ya nini? Roho ya hasira ambayo ni barrenness. Hawezi kuoa. Wewe ukioa the first day unapiga mke ni kama unataka kumuua. Alafu inakuwa every time unampiga hivi. Alafu sasa ni mke wa nne umepiga kwa sababu ya hasira. Na ni kwa sababu hii roho inasema usiwahi kuoa. Kwa sababu the spirit of barrenness is a demon that can deal with your affairs in any way to make sure that you are isolated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko peke yako ama unaishi peke yako, na inaweza kukutawala ukiwa peke yako. Kwa hivyo sasa ni lazima tuombe kinyume na hii roho. In one way or the other, pengine kuna pahali ambapo haka pepo kameshika maisha yako. Kamesema watoto wako hawatasoma kwa sababu every time unakuwa jobless, unalipa fees one term or two terms, alafu the third term watoto wanakaa nyumbani kwa sababu kazi hauna. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninaomba unisamehe kwa sababu ya mambo yote ambayo nimefanya, ambayo imeleta roho ya ukiwa katika maisha yangu. Madhabahu yoyote ile ambayo ilisimamishwa na watu wa nyumba yangu ikaleta roho ya ukiwa katika maisha yangu, ninaomba sasa uiondoe, unisamehe dhambi zangu na mababu zangu na watu wa nyumba yangu, dhambi zote ambazo wamesimamisha kama milango ya laana katika familia. Ninaomba siku hii ya leo, ewe Bwana, uweze ukavunja hii laana ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ewe Bwana unihurumie mimi pamoja na familia yangu pamoja na nyumba yangu, utuongoze kutembea pahali ambapo ewe Bwana umewatuma malaika wako. Kutoka siku hii ya leo, ninaomba unitenganishe na madhabahu ambapo nimezaliwa, madhabahu ya mahali ambapo nimezaliwa, unitenganishe nao katika jina la Yesu. Hii roho ya ukiwa kufuata njia zangu, kufuata mienendo yangu, ninaomba unitenganishe naye katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote mbaya ambayo shetani anatumia kukamata baraka zangu, ninaomba ewe Bwana uweze kuniongoza, uweze kunisamehe, na kutokana na chakula chochote ambacho kilitawala afya yangu na kutawala biashara za watu wa nyumba yangu, chakula kilichotolewa kwa mapepo, chakula kilichokuwa na maagano katika ulimwengu wa roho ambacho kiliweza kutawanya maisha yangu na kutawanya baraka zangu, ninaomba ewe Bwana uniponye hali yangu hii, magonjwa yote yaliyo na majina na Na yasiyo na majina yanayofuata watu wa nyumba yangu kwa sababu ya hii roho ya ukiwa, hii magonjwa, kutoka siku hii ya leo ninaikataa katika jina la Yesu.
Yaliyo na majina
Magonjwa yote ambayo yanaiba fedha na kuiba utajiri wa watu wa nyumba yangu, roho ya ukiwa kupitia magonjwa ninaikataa na ninaiangusha katika jina la Yesu. Laana zote ambazo zinatokana na madhabahu ya mahali ambapo mama yangu alizaliwa na baba yangu alizaliwa, hii maagano ambayo imesimamishwa ndani ya damu yangu kwa watu wa damu yangu, kutoka siku hii ya leo ninaomba ewe Bwana uweze kuniondolea katika jina la Yesu. Ewe Bwana, ninaomba unitakase, uniongoze, unisimamishe na unibariki tena. Kila laana ambayo inafuata maisha yangu ninaomba uiondoe. Sauti zozote zile ambazo zimebeba laana, ambazo zinatawala maisha yangu, ninaomba uniondolee. Kila wingu la laana ambalo linafuata njia zangu na kufunga milango yangu ya baraka, kutoka siku hii ya leo ninavunja kila wingu, ninaondoa kila utawala, ninavunja kila madhabahu yaliyosimamishwa kama ngome ya kushika baraka zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukanitoe kila pahali ambapo nimewekwa na madhabahu ya mapepo, ukaniongoze nikafike mahali ambapo unataka niende. Kama Abraham ulipomuongoza, ninaomba uniongoze, uongoze njia zangu, unitenganishe na laana, unitenganishe na kafara zozote zinazotawala maisha yangu, unitenganishe na roho ya ukiwa, unitenganishe na magonjwa yote, unitenganishe na roho ya umaskini na ufukara. Kutoka siku hii ya leo, milango yangu ya baraka iliyoshikwa na mapepo na nguvu za kuzimu ianze kufunguka. Nianze kuona mkono wako ukiwa juu yangu, nianze kuona njia zako ambazo unataka niende, nianze kusimamisha imani yangu pahali ambapo neno lako liko. Siku hii ya leo ninatoa baraka zangu kwa mikono yote mibaya, ninawapokonya walioshika baraka zangu, waizi wa nyota, manabii wa uongo, wachawi na waganga waliokamata baraka zangu, ninawapokonya siku hii ya leo katika jina la Yesu. Na maisha yangu waliokamata kutoka siku hii ya leo waanze kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Laana zao ambazo waliachilia katika maisha yangu ninazikataa. Milango yote waliofungua mbele yangu ninaifunga yote katika jina la Yesu. Maneno yao yote walioachilia katika maisha yangu ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Siku hii ya leo ninatakasa majina yangu, ninatakasa majina yangu na watu wa nyumba yangu kutokana na maagano yote yaliyowekwa katika majina yangu, maagano yote ile yaliyowekwa kwa majina ya watu wa nyumba yangu yanayotawala njia zetu, ninavunja na kuharibu. Majina yangu yamebarikiwa, majina yangu yamebarikiwa kutoka leo. Laana zozote zile zinazofuata majina ninavunja, ninaharibu, ninavunja, ninaondoa kila utawala wa kuzimu kupitia majina yangu, ninang'oa sasa, ninaharibu sasa katika jina la Yesu. Misingi yote mibaya iliyopandwa katika maisha yangu na mapepo na manabii wa uongo na wachawi na majini, ninaharibu sasa, ninavunja sasa, ninaondoka sasa kwa vituo zao, ninaondoka sasa kwa vituo zao, ninaondoka sasa kwa sehemu zozote ambazo walitenga Ninaondoka sasa kwa mahali popote ambapo niliwekwa na utawala wao, chochote kile ambacho waliweka katika maisha yangu ambacho kinaleta laana, roho ya hasira, roho ya setbacks, roho ya delay, ninaing'oa sasa. Ninaachilia baraka zako na favor yako katika maisha yangu. Ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, uongoze miguu yangu kila pahali ambapo nitaenda, pawe pahali ambapo wewe Mungu utaniongoza. Ninaomba ewe Bwana uitakase mikono yangu, chochote ambacho nitashika kiweze kuniinua na kuinua hali yangu. Laana zozote za mikono, laana zozote za mikono yangu zivunjike sasa, zivunjike sasa, zivunjike sasa, zivunjike sasa, zivunjike sasa katika jina la Yesu. Nimekataa kukosa maono kutoka siku hii ya leo. Nimekataa roho ya confusion katika jina la Yesu. Kila agano na roho za confusion ivunjike sasa, iachilie sasa katika jina la Yesu. Amen.